You are the reason in the first place Willy ako huko because usinifunze jua, si uliambiwa, si uliambiwa, si uliambiwa.
Ako si sahi. Ni wewe ungekuwa mwanamke mzuri, ungekuja ukipata mess. Kama we ni bibi yake, mbona uniachie? Mbona uniachie kama akiamua kunichagua?
Ni vile sitaki kubishana na wewe by the way.
Acha kuniambia, by the way, acha kuniambia ujinga. Sasa inaenda pabaya aje? Kwani mtu akipigiwa simu pia itakuwa ni Milly?
Okay.
Hivyo hata mtu yeyote akikufa kwa Willy pia itakuwa ni Milly?
Okay, so matusi yanatokea wapi?
Ah, lazima ni sasa ni ujinga gani hii mnaniambia? Kwanza we Levi, nimeshinanga nimekufanyia nini?
Okay, unajua
In the first place, wewe ulianzisha hizi story zote na mbona wa kila time wanakuripotia kwako? Kwani mimi ndo shida hapa kwa hii story?
so unajua sio story like shida. Unajua saa mi I wanted to run these things smoothly, but msa anaanza kutishiwa na sauti anajua kabisa ni yako.
Ah?
Mbona ufanye hivyo?
Sema Levi, by the way, kuwa na heshima by the way. Hebu ongea vizuri. Sasa nimfanyie nini John mwenyewe? We've never met face to face, so what business do I have with him?
Okay, mi saa business iko hapo ni ile anasema the sound inakaa kama yako kabisa. Mbona Milly ufanye hivyo?
Sasa wasikiza kwa heshima yako eh. Next time usijaribu kunipigia. Na by the way, tumianga akili sometimes. Na nisiwahi kupata ukinipigia, sawa? Ah, we kwenda huko.
Sasa
Na next time ukupata unanipigia simu, mshenzi wewe, stupid.
imefikia hadi place naanza kutusiana. Hello, what's up guys, again it's Levyne ndani ya Levyne TV kama kawaida. So guys, nasema tu thanks tu sana kwa kuendelea kutupush, kuendelea kutupush, tumesonga, tumeenda. I think mnaweza angalia hapo chini sasa tuko 36.9K subscribers I mean. So hebu tufike 37. So guza subscribe button hapo chini tufike 37K, tukielekea 40K, tukienda 50K na tukipanda. Alafu pia unaweza ni follow at TikTok at Levyne, at its_Levyne, then unifollow huko. Pia uingie Instagram at its_Levyne, pia unifollow huko. Alafu tutakuwa tuna stay updated. So guys, leo niko na a new episode. So there is a guy nilikuwa nimefanyanga an interview hapo mbeleni anaitwa John. I think mnaweza kuwa mnamkumbuka. So this guy was a friend to Willy's brother mwenye alikuwa kidnap na still bado hajapatikana. We still doing it, mazee inatuuma, but still hatujampata, but still kuna matumaini ya kupatikana. Yeah, so nimemtafuta hapa leo. Alikuwa ameniambia there is a thing alikuwa anataka kuniambia, so nimemtafuta hapa, like I wanted to know alikuwa anataka kuniambia nini. So nimemtafuta hapa tuongee na yeye tujue ni vipi. So guys, keep on subscribing tafadhali. Tafadhali subscribe tu. Alafu kama umesubscribe na hujagusa hiyo notification bell, guza that notification bell so that nikipost a video inakuja hapo then una watch. So niko na yeye hapa, tungetaka tujue what alikuwa anataka kuniambia, tujue kuenda vipi. Ni aje?
Niko sawa.
Uko aje?
Niko poa.
Long time, unaendeleaje?
Niko salama.
So niliona ulikuwa umenipigia simu ukaniambia like you needed an interview with me, so ukaniambia nikutafute, like I wanted uniambie kwa simu ukakataa kuniambia. So ukaniambia like ulikuwa unataka kitu iko unakuja kuniambia hapa. Na mimi kama kawaida si nilikuwa nimekuambia like mimi nikifanya kitu just I like kuirecord uko for my fans kuview, sawa?
Yeah.
Yeah, so ulikuwa unataka kuniambia nini? And before kwanza nikuulizie ulikuwa unataka kuniambia nini? Beshte yako amepatikana?
Beshte yangu bra Willy? Ah, bado.
Hajapatikana bado.
Bado.
Na Willy anaendelea aje? Willy I think alikuwa anafaa kufanyiwa an operation. Amefanyiwa that operation?
Bado funds hazijakuwa enough.
Hajakuwa enough.
Mm.
Okay, sawa, ina shida. So ulikuwa umeniambia nikuje nikutafute, like you wanted to tell me something. So nimekutafuta hapa uniambie chenye ulikuwa unataka kuniambia. Ulikuwa unataka kuniambia nini?
Actually after ulini interview last time nikiclaim brother Willy alikuwa ameniambia story fulani kuhusu ati Milly kuna venye brother yake alikuwa OC.
Yeah.
So si unajua brother Willy ndo alikuwa rafiki yangu. Brother yake mawako OC alimwambianga like kuna venye anashuku Milly ndo alituma watu wamuumize ndo maana ako OC. So after kuniambia hivyo na mimi ukakuja ukani interview nika expose your story. So after that for like after 2 days ama 3 hivi nimekuwa nikireceive strange calls. Nikitishiwa na wanaume, sometimes naongea na mwanamke fulani mwenye sijui anasema yeye ndio boss lady kitu kaa hiyo. Anipigia ananiambia boss lady anataka kuongea na yeye.
Nikitishiwa maisha yangu, nauliziwa wewe ulitokea wapi kwa hii story, mbona unajiingiza kwa vitu hujui, so chunga maisha yako, kitu kaa hiyo.
So like umekuwa ukipigiwa, like ukitishiwa.
Kabisa.
So that started immediately after nimekufanyia a loyalty test.
Like after 2 days after that.
Ndio ukaanza kutishiwa. So umetake any action kureport kwa police station ama kitu kaa hiyo?
Bado.
Hujatake any action.
Bado.
Wa, najua that hiyo si safe sana. Can I see the messages?
Ni risk.
Tuko na simu yako hapa?
Azi.
Una simu yako hapa?
Sina.
Wa, sitafanya vipi? So uko na clue unaweza kuwa unapata those messages from nani, ama umejaribu kufanya uchunguzi wako na ukajua nani anaweza kuwa akikufanyia vitu kama hizo?
Actually mi vile nimechunguza tu, mi nafikiri inaweza kuwa bado huyo Milly, juu cases zinakuja upon kila kitu ni yeye, juu alikuwa ameanza hiyo story akaumiza Willy mwenyewe, brother Willy juu ameexpose hiyo story akamuumiza pia, amemkidnap, bado hajaipatikana. Sa next anaanza kunitishia.
Wah, tricky sana. So guys, this Milly, okay, hatuko sure like kama ni yeye. Uko very very sure ni yeye?
I'm not that sure.
Juu Milly nimemfanyia a loyalty test juzi akasema yeye afanyi vitu kama hizo, she's not the one, akakataa kabisa.
I'm not sure, lakini okay, hiyo story like hata kama sina evidence, mi naona tu inaweza kuwa bado ni yeye.
Cause it started immediately after the test.
Juu kila kitu ilianza after huyo Willy, after hiyo loyalty test Willy akaumizwa. Juu alikuwa amesema kitu fulani negative kuhusu Milly. After that akaambia bro wake. Bro wake kujua kuexpose akashikwa pia akakidnapiwa. Then ni mimi saa ameanza kutisha. I think so ni yeye.
Okay, so let me do this. I think what I shall do then, I should wacha nipigie that Milly tujue if it's that. Kwanza unajua namba yenye ilikuwa imekupigia inaweza kuwa inafanana kama hii.
Gani?
Can it be this number?
Mara ya kwanza kwanza walinipigia na namba wakiniambia boss lady anataka kuongea na wewe. Then after that wakapiga na call ID yenye like haikuwa ina, ilikuwa namba yenye ni I think so ilikuwa from TZ na ilikuwa namba yenye iko hidden.
Hayden. Okay, sawa. Acha nipigie Milly nimuulizie anajua kama anajua story yote. Milly anakujua wewe?
Ah, sijui.
Hujui kama anaweza kuwa anakujua.
Sijui kama ananijua.
Aha.
Ah.
Sawa, acha nimpigie that Milly tusikie vile yeye atasema. Tuone kama ata accept. But ni ngumu by the way mtu ku accept.
Huwezi jua.
But acha tumpigie we confirm that. That's not good by the way. Na culprits by the way, kama una watch hapa, najua unaziwatchingi sana. Utakamatwa soon, very and very soon utashikwa tu. Acha nipigie Milly simu hapa nijaribu kumuulizia nione kama ata deny ama atakubali. Because the last time I talked to Milly, Milly alisema kwa innocent story kama hizo hazijui. So acha tujue hii kitu inaenda wapi. Kuna watu kwenye mnajaribu kucheza tough lakini ni sawa tu. Kama nimeleta mtu kunifanyisha interview, no need of kwanza tena kumtishia kitu kaa hiyo. Kama expose mtajulikana tu. Milly respond. Jaribu kumpigia tena.
Hello.
Hello?
Ah, aha.
Milly? Sasa
Poa.
I think unajua unaongea na nani?
Eh,
Naongea na Levin.
okay.
Ya, unaendelea aje?
Niko tu poa.
Oh, nilikuwa nataka kuulizia like umejua story na Willy anaendelea aje?
Levi shwari, kila siku unipiganga kuulizia Willy, si uende usiumuulizie ama uulizie madoka wakwambie.
So ulikuwa umesemanga like utaenda huko.
Eh, najua nilikuwa nimesema.
So uli manage kwenda huko?
Eh, nili drop by nikamwona.
Anaendelea aje?
Hayuko vibaya vile, ako tu sawa.
Okay, there is a certain story nilikuwa nataka kuulizia.
Story?
Yeah, like kuna kakitu nilikuwa nataka kuulizia kidogo. Yeah. Sijui kama uko na time nikuulizie kidogo tu.
Okay, ni sawa, nakusikiza.
Unajua msee fulani anaitwanga John, kuna msee nilikuonyeshanga, kuna interview nilikuonyesha nikakuonyesha msee fulani kwa simu.
Kaniambia sijui ni brother, ni sijui best ya brother ya Willy.
Yeah.
Okay, amedo.
Okay, so that guy
Ah.
alisema after nimfanyishanga an interview alianza kureceive some strange calls. Hello.
So hii inanihusu?
Okay, unajua si story na kuhusu like sasa aliniambia after the interview na after nilikuambianga like nilimuinterview yeye na nikakuonyeshanga sura yake na kitu kama I think ulikuwa ushamuona pia. Alianza kureceive some strange calls and in which ana suspect unaweza kuwa wewe ndio ulikuwa unampigia simu. Juu anasema sauti alisikianga ina resemble kama yako.
Seriously?
Yeah.
Honestly, sasa niko na issue gani na huyo sijui John ama sijui nani? Mi nafaa nimfanyie nini?
Okay, so like the thing nataka kujua mimi ni wewe ama juu this thing naona sasa inaanza kwenda far.
Ah.
Imeanza ku get out of hand. Juu I think tulikuwa tumeanza kuenda the thing smoothly sasa kumeanza.
Levi, honestly, I'm so tired of this. Usikie.
Eh?
Mimi sina issue na yeye, namfanyia nini in the first place? Na kwani after hiyo day umenionyesha picha ndo ameanza kupigiwa simu. Hivyo hata mtu yeyote akikufa hapa nje itakuwa ni Milly bado.
Okay, like anasema the person mwenye aliongea na yeye namba ilikuwa private but the sound seemed like kama yako.
Sin, okay, kwani tushaiongea naye like anajua sauti yangu vile uanga mi na sound?
Okay, ashaisikiza kwa clips zangu ama episode zangu. Like venye unaongea akasema like it seems ni kama ni wewe.
It seemed like, but sio mimi.
Milly, Milly, Milly.
Surely, sasa kila kitu itakuwa tu ni Milly, ni Milly, mtu akithreateniwa. Sasa mi niko na issue gani naye? You know, kila saa mkifanyanga kitu inakuanga ni Milly, kwani nyie hamchokangi na mimi?
Sio kuchoka na wewe, like ana suspect ni wewe.
Ana suspect aje surely? Me, I'm minding my own business. Honestly, Levi, mi nimechoka na hizi story. Na sijui kwanza mbona umenipigia simu.
Sija kupigia kwa ubaya, mimi nimekupigia kuuliza is this thing for real? Juu anasema sauti kama ni yako na kama ni hivyo by the way, hii kitu mimi naona sasa itaenda pabaya. Like I wanted hii kitu to run smoothly but sasa place imefikia ni kama sasa imeanza kukua mbaya. Na mimi sita tolerate that.
Ah, hebu nyamaza, acha kuniambia, by the way, acha kuniambia ujinga. Sasa inaenda pabaya aje? Kwani mtu akipigiwa simu pia itakuwa ni Milly?
Okay.
Hivyo hata mtu yeyote akikufa kwa Willy pia itakuwa ni Milly?
Okay, so matusi yanatokea wapi?
Ah, lazima ni sasa ni ujinga gani hii mnaniambia? Kwanza we Levi, nimeshinanga nimekufanyia nini?
Okay, unajua
In the first place, wewe ndio ulianzisha hizi story zote na mbona wa kila time wanakuripotia kwako?
so unajua mimi
Kwani mimi ndo shida hapa kwa hii story?
sio story like shida. Unajua saa mi like I wanted to run this thing smoothly but msa anaanza kutishiwa na sauti anajua kabisa ni yako.
Ah?
Mbona ufanye hivyo?
Sema Levi, by the kuwa na heshima by the way. Hebu ongea vizuri. Sasa nimfanyie nini John mwenyewe? We've never met face to face, so what business do I have with him?
Okay, mi saa business iko hapo ni ile anasema the sound inakaa kama yako kabisa. Mbona Milly ufanye hivyo?
Sasa wasikiza kwa heshima yako eh. Next time usijaribu kunipigia. Na by the way, tumianga akili sometimes. Uwezi nipigia simu saa hii unaanza kuniambia vitu zenye hata sielewi.
So unataka kusema usitumie akili.
Ah, acha ujinga na nisiwahi kupata ukinipigia, sawa? Ah, we kwenda huko na next time nikupata unanipigia simu, mshenzi wewe, stupid.
So imefikia hadi place unaweza kutusiana. So huyu ni kama like sana nataka hii kitu iende far. Naona anaanza kutusi badala ya cooperate, anaanza kutusi, acha nijaribu tena kumpigia. Hello. Mbona unatusiana sasa?
Ni nini shida yako? Si nimekwambia usinipigie simu.
Unajua sasa I wanted to ask kitu nini pole pole.
Sasa okay, sikiza nikwambie.
Sawa, mbona uingia hadi kwa matusi?
Actually me I was quiet penye nilikuwa sahi na sahi niko na stress mingi sana kwa akili ya. So saa hizi zako zenye unaanza kuniongezea saa hii haziko part of zenye nilikuwa nazo, sawa?
Sija kuongezea, mimi nilikuwa nakuuliza. Unajua it's better like unasema Like it's better useme ni mimi ama si mimi. Hivyo tu tulikuwa tunajua like si yeye ama ni
Hivi nimekwambia si mimi, nimekwambia si mimi, nimekuuliza swali na nilikuwa nataka unijibu. Kwani kila kitu itafanyika mtashindanga tu mnasema ni Milly?
Sio kila kitu. Yeye ameleta akasema like the sound ilikuwa na sound kama yako.
Ever since mlinianzia na Willy, mkasema mi ndo nimetisha Willy, sijui nimetumana. Next ilikuwa brother ya Willy, mkasema mi ndo nimetumana brother ya Willy, sijui akidnapiwe. Sasa sijui ni John, sasa imesemekana ni mimi. Next ikiwa ni wewe pia utasema ni mimi. Ah, tu nijibu tu, next utasema ni mimi.
So the best thing naweza fanya, let me sani, acha niende on my own to the police station. The numbers zilipiga, tutatry on all the ways to the track. Na ukipatikana tu hapo, jua the thing is na record sahi.
Okay, then
I'm recording it.
it's fine.
Na record.
Actually it's fine.
Na record by the way.
It's fine. Na napenda by the way vile mnanisingizia, umesikia? Na honestly I'm tired. Hata kama ni hii kulia si basi nitalia kila siku hadi nichoke surely. Sa okay, sikiza, mi hata delete nyingi tu namba yangu na msinisumbue kuanzia leo, umesikia? And I'll never pick your call by the way. Kama hizi ndio vitu zenye unakwanga unanipigia ukini accuse. By the way nimechoka na hizi stories zenu. Na kwanza wewe Levi, sijui wewe ndio unakuanga the cause of my problems. Ever since tukutane na wewe, things have been going wrong one after the other.
Mi nilifanya the thing ikiwa poa. So unajua umeanza kuingisha stories zingine zenye haziko hapa. I did the thing yenye ilikuwa inafaa nifanye.
Ah, Jesus, yani honestly nimechoka.
By the way it went ndio ikaenda vibaya. Unajua Milly ungekuwa like kuna sound vizuri, tunakaa chini tunaongea this thing tungekuwa na solve vizuri, lakini una take the things onto your hand, unaanza kufanya vitu zingine zenye si poa. Hata mimi by the way nikiangalia naona like hapa hakufai hivi. Mbona like usikujange chini like we talk this thing tuna sort out. Mbona sasa inafikia hadi place unaanza kutishia mtu?
So, okay, acha nikuulize na by the way, nataka unijibu tu swali moja.
Is that
So unaona kwa hizi shida zote Milly ndio the cause, eh?
Okay, unajua according to venye watu wanasema, not our, si mtu mmoja peke yake, si mtu mmoja peke yake amesema.
Watu wa gani? Levi, swali, watu wa gani? Mbona usinisikize from perspective yangu, usikie vile tu mimi nakwambia.
Okay, wacha nikuulize Milly. Juzi juzi I called you kuja kwa police station. Ulinizimia simu, why? Si unajua kuna kesi inaendelea.
Because I'm tired of this. I'm tired.
You are tired, you are tired.
Leo mnaniita mnaniekelea hii, kesho mniite mniekelea hii. Surely, kwani mnafikiria mimi sichoki?
Okay, the thing is mimi nilikuita nikakwambia kuna kesi inaendelea, we need to still record na kureport kwa police station. You didn't show up, ukazima simu. So sasa nimekupigia politely nikikuuliza, inafika place unaanza kunileta juu hadi unaingisha matusi ndani na ukumbuki I'm recording it.
It's okay, record. Mi sija kuthreaten by the way.
Oh, hujani threaten but
Sijakwambia kitu mbaya, ni vile nilikuwa na hasira by the way. Na hakuna vile kila siku mnaniingilia hivyo. Kitu kikifanyika mnashindaga tu mnasema ni Milly. Kwani hata kama pia nyinyi you are not human. Ama amfikiriangi at times nimeekelewa. Kazi yako tu ni unaambiwa, unakuja unasema sijui Levi, sijui nimeambiwa nini Milly, sijui nikafanya nini.
Milly, ni venye ucooperate, ni venye haucooperate.
Seriously?
So fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
What do you want me to do? What do you want me to do?
Sitaki kutake this thing far.
Mhm.
Let me go and report this thing. Huyu msee wacha nimchukue andikishe statement, apeane namba zilizokuwa zampigia, tuone kazi zinaweza trackiwa, then we know the next thing ni gani. Sawa?
Eh, fanya hivyo mfike huko police station hata saa hii, mlete askari hata 200 wote wanibebe, sawa eh?
Na unaniambia fanya hivyo.
Na please next time when you want.
Huyo anaongea mingi. John, you said namba zingine ziko private na ingine uko na namba, si ndio?
Yenye nilikuwa naongea na sauti inakaa familia na ya Milly ndio ilikuwa private.
Ilikuwa private.
Lakini ya kwanza nilipigiwa.
Yeah, that's the best thing. That number tunachukua kwa police station, report it, then we see the number ka itakuwa trackable, then tuone venye kunakuwa, because Milly sana anza kuongea vibaya na ningisha matusi place haifai kuwa na matusi. Sawa? So the thing naweza kuwa sure, go and write ni then keep safe. By the way, that girl ako very dangerous. Anafanya vitu hata mimi this namwambia juu mimi nikimwambia akuje tuende kwa police station we report the thing, anajaribu kwenda mvange mvange, hataki kutokea. Sawa? So just stay safe, anything inatokea niambie. The other thing is change the number. Wacha kutumia namba yako, iweke off, then look for another line. Kesho nikupitie, we go to the police station, we report, tujue venye kunaenda. Sawa? Yeah, so guys, I think umeona vile kumeenda. This girl anajaribu kutishia, so the best thing naweza fanya is reporting. Hizi vitu zimeanza kwenda the way I was not expecting. So guys, keep on subscribing. Wacha tuone vile tutafanya, then tuone vile kunaenda. Hii udem mazee ameongea vibaya sana. Ameongea vibaya. Hebu kata hapo.